Wakristo wengi huwa wanajifanya kupigana vita kwa kutumia sincerity. Nashughulika na hicho kipande. Wakristo wengi wanajifanya kupigana vita kwa kuwa sincere, yaani kuwa na kujitengenezea wema, kujitengenezea hali ya unyenyekevu bandia mbele za Mungu. Hapana, vita vya rohoni havipiganwi kwa unyenyekevu, vinapiganwa kwa maarifa ya Mungu. Sawa sawa? Hiyo ndio shida. Kwa nini tunapaswa tupigane vita ambayo ni inakubalika kisheria? Jiulize maswali haya. Kwa mfano, unapoomba, unapoenda kanisani, unapofanya kila kitu cha Mungu, unapotoa sadaka, jiulize swali hili. Je, natoa sadaka kwa sababu nina hofu Mungu atakasirika nisipotoa? Ninaomba kwa sababu nina hofu nitavamiwa na wachawi usiku? Kwa hiyo wachawi ndio wanaokutuma uombe. Ninaombea chakula kwa sababu nadhani kinaweza kikawa na sumu. Kwa hiyo wewe unatumia maombi badala ya kutengeneza maombi yatengeneze uhusiano wako na Mungu, unatumia kama njia mbadala ya kujihami na vitu ambavyo umetishiwa navyo. Kwa hiyo hofu ndio inakutuma. Hatufanyi maombi wala hatuhusiani na Mungu kwa njia ya hofu. Tunahusiana na Mungu kwa njia ya pendo lake, alivyotupenda tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Kama mkeketa maandiko mmoja alikuwa anahubiri, ni mwinjilisti, akawa anahubiri anasema, Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana, sema amen, ya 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 ya. Watu wakaitikia amen. Najua watu tunapita kwenye majaribu mbalimbali. Yapo majaribu ambayo tumeyakwepa, yapo majaribu ambayo tumeyaruka, kuna majaribu mengine tumeyashinda, lakini nataka nikwambie, ipo siku simba wa kabila ya Yuda atashindwa. Vita vya kiroho havipiganwi na sauti nzito. Sawa sawa, sauti ya kiinjilisti, vinapiganwa na maarifa. Sasa mtu anaongea, ipo siku simba wa kabila ya Yuda atashindwa. No, simba wa kabila ya Yuda unamfahamu ni nani? Unakuta kwaya zetu wale wanaimba, Yesu amezaliwa kwenye hori la ng'ombe. Yesu amezaliwa kwenye hori la ng'ombe, mahali pachafu wanapoishi wanyama. Mmekazana. Umini wanawaangalia, anasema ni nani aliyewaloga hawa watu? Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe sasa? Eti Yesu hajazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Inasema zamani zile za mfalme Herode, zamani zile, sawa, malaika Gabrieli alitumwa, sawa sawa. No, inasema kulikuwako na wachungaji wakilisha makundi yao kwa zamu usiku. Kwenye Luka imeandikwa, malaika wa Bwana akawatokea, utukufu wa Bwana ukawang'alia pande zote, wakaogopa. Sawa sawa, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika wa Bwana akawaambia, mimi Sunday school ndio tulikuwa tunaimba hizo nani, hiyo mistari mpaka leo imekaa hapa. Sawa sawa. Malaika wa Bwana akawaambia, msiogope, enendeni katika mji wa Daudi, mtamkuta amezaliwa Kristo ndiye Bwana, na hii ndio ishara. Sawa sawa, mtamkuta mtoto mchanga. Mtamkuta tayari mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto. Sawa sawa, amevikwa na nguo, amelazwa kwenye hori la kulia ng'ombe. Alizaliwa humo. Sasa kuna mtoto anazaliwa anakuwa amevaa. Ila ukienda kwa staili ya wakeketa maandiko utajua Yesu amezaliwa kwenye hori la ng'ombe. Je, ninafanya vita vya kiroho naogopa naweza kupata mitego ya kunipeleka jehanamu? Hamjasikia watu wanaosema I say kuna huduma mpaka huduma za kwenda mahospitalini za kwenda kusalisha watu sala ya toba, wafe wasiende jehanamu, wafe kabla, yani watubu dhambi zao, wasife bila kutubu waende jehanamu. Yani wanaenda kusalishwa sala ya toba ili waende mbinguni wakwepe jehanamu. Hapana, sala ya toba huwa hatusali kukwepa jehanamu, huwa tunasali kugeukia uzima. Jehanamu itajijua yenyewe. Sawa? Yenyewe ndio itajua ya kwamba imepoteza mtu. Je, Unapigana vita vya rohoni kujilinda ili usipate magonjwa? Eti unapigana vita vya rohoni ili kujikinga? Wakristo wengi huwa wanaenda kwenye uwanja wa mapambano na hizo akili, utapigwa tu. Yaani kuna Wakristo wengi wamejipeleka kwenye uwanja wa vita, wamepigwa. Uwanja wa vita ni nini? Ni nini? Ni nia. Sasa ukienda na haya matakataka ya kukeketa maandiko, unaenda kufanya nini pale? Unaenda kugeuza, unakuwa kituko. Na ndio wengi wako hivyo leo. Hebu naomba tusome Luka sura ya 10 ule mstari wa 17 hadi wa 20. Siri ya vita vya kiroho ni pale unapofika mahali pa kuelewa kwa nini unapigana, ukawa na common sense niliyoiita, ukawa na nia halisi ya kuona mambo kiuhalisia, alafu ujue kwa nini unapigana. Na hiyo vitu ukajua ni ya kwako. Kwa hiyo kama ni ya kwako unaipigania kwenye nia yako. Sawa sawa. Unajua kwa nini upigane, kwa nini ukemee pepo, kwa nini uponye wagonjwa. Sawa sawa. Kwa nini uombe bila kukoma, kwa nini uhubiri injili, kwa nini ufundishe kama ninavyofanya hivi. Mimi niko na sababu, sifanyi tu kiholela ili kwa sababu mtacheka. Najua ninaangusha ngome, nabomoa kwenye nia. Sawa sawa. Nitarudi mahali fulani ambapo nataka nimalizie. Itakuwa ni nzuri sana. Itakuwa ni nzuri. Tutamalizia mahali pazuri. Pazuri tu kabisa. Luka sura ya 10 mstari wa 17. Luka sura ya 10 mstari wa 17 hadi wa 20. Inasema hivi: Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nani huyo? Yesu. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Sio kwa sababu mmewatoa pepo, alikuwa anawashukia nyie. Yaani alikuwa anateremka kama umeme. Kwani Biblia ya Kiingereza inasemaje?
Then the 70 returned with joy,
The 70 returned with joy, saying, Lord,
saying, Lord, even the demons are subject to us.
even the demons are subject to us. Si ndio haya mavitu tunaenda nayo na makamera makubwa ili kuonyesha how demons are subject to us. Si ndio? Angalia Yesu anachokisema sasa.
Anasema, and he said, I saw Satan fall like lightning from heaven.
Imagine. Alijua hawa wanataka kuniletea ujinga. Yesu anasema nilimuona shetani akidondoka akija kwa kasi kubwa kutoka mbinguni, anakuja kuangalia nani anayevuruga hiyo kazi yake. Huyu ni Yesu anasema. Mstari wa 19 anasema hivi, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Angalia hilo neno, a connective of contrast. Anasema lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii. Yaani furaha yenu isiwe kwa pepo kukutii. Msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu mmebadilishiwa utambulisho wenu. Maana yake majina yenu yameandikwa mbinguni, ninyi ni watoto wa Mungu. Hicho ndio kiwe furaha yenu. Tufike mahali tujue ya kwamba mtu anayejua neno la Mungu vizuri, huyo ndio mtu wa maana kuliko mwenye upako wa kutoa pepo. Sawa? Huyu mtu aliye na matisho, matisho yako yapeleke kwa pepo, sio kwa watoto wa Mungu. Haleluya! Kama una mamlaka, una anointing. Anointing kavunje nira za adui, usije kunivunja mimi hapa. Mimi ni mtoto wa Mungu, mtoto mwenzio. Sawa sawa. Upako wako usije kunivunja nao mimi. The anointing breaks the yoke, not the believer.
The anointing will break the yoke, not your fellow Christian. Ukikuta upako unavunja muumini mwenzako, jiulize. Tumesoma mpaka wa 20. Si ndio? Haya, kipengele cha mwisho kwa leo sasa. Hiki kipengele ni kikubwa, ni kizuri. Kipengele cha mwisho. Tunazungumza juu ya nia kama uwanja wa mapambano. Tumemaliza kwamba vita huwa inapiganwa kwenye nia. Kisikilize kipengele cha mwisho, nataka kuipeleka vizuri. Vita vya kiroho huwa havipiganwi in a passive state, katika hali ya mambo kupita kwenye kichwa chako bila kuyahoji. Hali ya kujitoa akili ndio naita passivity. Watu wanapokuwa wanapotezea maana, wanapuuza mambo, wanajitoa akili kwenye mambo wanayodhani haya ndio ya kiroho, yanawapitia tu kwenye vichwa vyao bila kuhoji. Ni sawasawa na kuchukuliwa utumwani kwenye masuala ya vita vya kiroho. Nia yako inapokuwa tupu. Ngoja niwape mfano. Kuna dada mmoja alikuwa ananenaga sana kwa lugha, lakini pambio lake lilikuwa linamuingiza kwenye kunena kwa lugha. Kipindi kile mimi nimeokoka, kipindi kile zamani nilikuwa naenda fellowship fulani nahudhuria pale. Yule dada alikuwa yani akianza kuimba alikuwa anakaa namna hii na sketi yake ndefu yenye ushuhuda, alikuwa anakaa namna hii, ndio anaanza, shetani nitakusema kwa baba nitakusema, tani nitakusema. Tulikuwa tunamuona kama ni wokovu, si ndio huu? Yule dada alikuja kubinuka sarakasi, miguu juu, kichwa chini, shingo kule, mikono kule. Mpaka leo sidhani kama ni Mkristo. Sawa? Kwa katika mambo yote fikiria aliyekuwa anatuambia shetani nitakusema kwa baba, anakuja kuishia kuwa mke wa pili wa mtu ambaye sio Mkristo wala sio Muislamu, pagani. Nini kilimkwamisha? Lakini alipokuwa akitaka kunena kwa lugha alikuwa anafanya hivi macho. Siku moja mimi nikamuuliza, dada, unapofanyaga hivyo macho maana yake nini? Huwa sitaki kutumia akili zangu. Huwa ninasubiria Bwana anachoniambia. Nasema, oh, okay. No, nilikuwa curious kwa sababu nataka kujifunza Bwana anavyoongea na mimi. Siku moja nikajaribisha. We, sijaweza. Macho yakawa yanauma. Macho yakawa yanauma, nikaacha. Sasa huyu dada alikuwa anafanya hivyo kwa sababu anafanya nini? Anataka kuhakikisha ulimwengu wa roho unashuka, unamsogelea, unakuja kumpa majibu mambo. Kwa hiyo anajitoa akili. Je, hakuna watu wanaonena kwa lugha hivyo? Unajitoa akili ili umsikie Bwana. Usiende kwa akili zako mpendwa. Wanasimamia andiko gani? Wanasimamia andiko linalosema linalosemaje hilo andiko? Usizitegemee akili zako. Mtumaini Bwana katika mambo yote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Kwa hiyo usitegemee akili zako mpendwa. Passivity. Ngoja nikwambie passivity ni nini. Kuwa passive maana yake mnakubaliana, mnaomba, lakini huruhusiwi kuhoji tunaombea nini. Huruhusiwi kuhoji kwa nini tunaomba. Tunafunga, lakini huruhusiwi kuhoji tunafunga kwa nini. Huruhusiwi kuhoji. Swali langu linakuja. Kama huruhusiwi kuhoji, unapigana vita vya nani? Lazima ni hoji. Sawa sawa.
Lazima nihoji. Yaani Mungu mwenyewe amesema haya, njoni na tuhojiane. Kama naweza kuhojiana na baba yangu ambaye ndio Mungu, wewe mwanadamu kwa nini sikuhoji? Unajua hayo ni masikio ya utafiti, ndio yanatakiwa. No research, no speaking. Spiritual war is done with an active mind. Na ndio maana mimi wanawafundisha ikifika kwenye spiritual warfare module 5, huwa anawafundisha watu wanapokuwa kwenye maombi, wanapokuwa kumsifu Mungu, wanapokuwa wanamwabudu Mungu, sawa sawa. Angalau pata muda at least wa dakika za kutosha zisipopungua 10. Tafakari, mtafakari Bwana. Maana ya kutafakari, maana yake hakikisha akili yako inafanya kazi muda wote kwa dakika zaidi ya 10 au 20 bila kuwaza kitu kingine, unamwaza Bwana tu. Watu wengi hawawezi kwa sababu ni mateka. Ukikaa ukaanza kufikiria habari za Mungu, zikiisha dakika 2 tayari wazo limeshaingia, umeshakumbuka ulivyokuaga form 4. Ili wazo la form 4 limekuja kujaje wakati unamtafakari Bwana? Au ni mimi tu jamani? Mimi nishaishughulikia hiyo kitu, ishaishaga. Mimi nikiamua kutafakari kitu cha Mungu mpaka nimalize, habari ya kwamba nilikuwa nasoma na rafiki yangu nani form 4 sijui form 6, ndio vinaingia huko kichwani, maana ndio umeviwekeza. Si mnanielewa? Sasa unamtafakari Bwana, halafu kuna shetani anakukumbusha habari za form 4, form 6. Ukiacha kumtafakari Bwana hukumbuki habari za form 6. Yaani ukiwa unamtafakari Bwana juu ya mambo ya msingi ya uzima, ndio unakumbuka mchumba wako ambaye mliachanaga naye. Si mliachana na huyo mchumba? Ningeolewa tu na fulani. No, huo wakati sio wakati wa kukumbuka nani alipaswa kuoa, ni wakati wa kukumbuka Bwana. Ni wakati wa kumwaza Bwana na nguvu zake. Sawa sawa. Nazungumza na mtu hapa. Hapana, sio hapa, wako kule Morogoro nilikutana nao. Yaani katikati ya mambo yanayomhusu Mungu ndio unaanza kuwaza namna ya kufanya dili za hela. Yaani wakati huo ndio unaanza kuwaza sasa. Ukianza kusoma Biblia ndio unapata usingizi. Niwape siri. Dawa ni ndogo tu kama unahangaikaga kulala. Sawa? Shetani hapendi usome Biblia. Wewe ukiona nitachelewa kulala leo, usichukue simu kuchati. Wewe chukua Biblia, anza kuisoma. Usingizi hapo hapo pa umeshalala. Unawaenjoy waliokusukumiwa usingizi kwa sababu shida yako ilikuwa kulala. Si ndio? Unataka kuamka saa 9 usiku uombe. Unashangaa unaamka saa 11. Usijihukumu. Usijihukumu, sema maadamu ndio nimeamka saa 11 ndio naomba sasa. Kwani lazima uamke? Kwani Mungu anasubiria saa 9? Ndio kuna mlango. Ndio maombi yanaenda haraka. Hiyo ni passiveness, passivity. You are being naive. Vita vya kiroho. Sikilizeni sasa hiki kitu niwaambie. Jana niliwaambia na yakusanya yote kuanzia tulivyoanzia ulimwengu wa roho, tukaja tukazungumza nini? Tulizungumza habari za ulimwengu wa roho, kanuni za kibibilia na nini na nini hivyo, si ndio? Tukaja tukajifunza juu ya will power, tukajifunza emotions, faculty of will ni nini? Ni volition. Tukajifunza hayo mambo yote mpaka tukafika kwenye mind, si ndio? Tulijifunza namna ambavyo mtu unaweza ukaumizwa. Hiki chote, haya mambo yote, ukiumizwa unajengewa tabia ya kujiona hufai na nini na nini. Kinachotafutwa pale ni passivity of mind. And that's the danger in spiritual war. Na angalia watu wengi ambao walikushaga kuwa, walishajaribu kuwa waombaji, wanaofunga, wanakaa milimani, mlima Sakila yupo, Duruti yupo, mlima Kijenge yupo, utakuta ameacha alama. Wengi uwafuatilia ambao wameishaga kuwa vichaa, huwa wanaongea ongea wenyewe, akili haifanyi kazi, ilishafyatukaga akili haiwezi tena kurudi, utakuta anajiongelesha mwenyewe. Mungu awarudishe Kwa neema yake. Maana nia yao ilikuwa njema, ndio inayoita sincerity. It doesn't win a war. Knowledge wins a war. Na wafahamu mimi watumishi wa Mungu wengi sana ambao wake zao wamekufa au wenyewe wamekufa kwa sababu ya kufunga. Akitaka kufungua anafungua na chai ya rangi na kamuhogo, utumbo unaenda unajisokota. Anakufa mtumishi wa Bwana, anatangulia kwa Baba kabla ya wakati wake. Akifika kule anamuuliza, mbona umewahi? Anambia, nilikuwa kwenye maombi. Sasa umekujaje na ulikuwa kwenye maombi? Anambia, sijajua, ndio nimeshakuja sasa. Anambia, hapo chini mbona anasema ulikuwa umefunga na umekula muhogo, utumbo umejisokota. Unakujaje kijinga hivyo? Ndio umeshaenda urudi tena. Yaani kazi yako inasitishwa na kipande cha muhogo tena wa kiporo. Was it necessary kufungua? Mwingine akafungua na ugali wa kiporo na dagaa. Akaenda. Mwingine akafungua na kisambusa kilikuwa kwenye friji. Sawa sawa. Wakamkata utumbo. Halafu tena huyu sasa alikuwa kwenye semina yangu, nikawa nawaambia, aisee, mbona wewe nakuona unakonda sana, ni nini? Umefunga nini? Nikamuonya, angalia ulivyofunga wakati wa kufungua, uwe mwangalifu. Kumbe ni kama natabiri. Wakaenda Mount Meru hapo wakamkata utumbo. Wakauunga. Kwa nini ule umejisokota? Unataka nini yani? Unataka nini? Ile passiveness. Sizuii watu msifunge, lakini funga kijanja. Hebu sema kijanja. Funga kijanja. Halafu usifungishwe na vitu ambavyo unaweza ukavisolve kwa akili ya kawaida. Ngoja niende kwenye kitu ambayo iko complicated sasa. Jana tukafika mahali nikawauliza hivi, ndani ya nafsi ya mtu mmoja au ndani ya mtu mmoja, niliwaambia hivi, pepo wana hisia, sawa? Halafu pepo wana nini? Wana akili. Pepo wana nini? Wana nini? Wana maamuzi, si ndio? Na maandiko yanasema hivyo. Kitu ambacho mwanadamu alivyo na wao wanafanya hivyo hivyo. Wameigiza kila kitu mwanadamu, kiasi kwamba huwezi ukajua wakati mwanadamu anapozungumza na pepo anapozungumza, huwezi ukajua ni nani ndio nani. Kitakachokufanya ujue ni ile nuru ya uzima, nuru sawa sawa ya Injili itakayotoka kutoka ndani ya kinywa cha yule mtu. Kama ndani ya mtu mmoja zinaweza kukaa nafsi zaidi ya moja, kama ndio hivyo, listen to what I'm saying, kama ndio hivyo, vita vya kiroho maana yake inapaswa kuwa ni kazi ya kudhamiria, ya kukusudia kuhakikisha hizo nafsi zote zimeisha, imebaki ya kwako ambayo ni moja pamoja na Mungu katika roho. Yaani ibaki nafsi yako, maamuzi yako na Mungu ambaye ni baba yako ndani yako katika roho. Yaani ubaki na nafsi ambayo inaweza kuyachunguza mambo ya Mungu tu na ya kwako. Basi hivi vitu vingine no. Sasa kazi ya vita vya kiroho ni kuhakikisha unaziondoa hizo nafsi. Twendeni taratibu sasa. Naanza taratibu. Wangapi mlishawahi kusafiri mkaenda Mbeya? Wala mnaofahamu Mbeya? Tulia hapo hapo. Wangapi ambao mlishawahi kwenda Shinyanga? Tulia hapo hapo. Wangapi ambao mlishawahi kusafiri mkaenda Nairobi? Good. Wangapi ambao mlishawahi kufika Mombasa? Tuanzie Nairobi. Na kuhakikishia ukivuka tu mpaka, hata ukiwatazama watu hivi wamebadilika. Kwa nini? Na wao wakicross tu, hamjaongea chochote, wakikutazama hivi umeshabadilika. Tofauti. Why? Is it a coincidence? Ukienda Mombasa watu ni tofauti na Nairobi. Ukitoka hapa nenda pale wanapopaita hapo wapi? Dareda. Nenda Dareda au Katesh. Sikiliza. Watu wa Katesh baba wako tofauti na wa Arusha.
Si unasikia hata baba hawasemi baba, wanasema baba. Wako tofauti na Waarusha. Hapo katisha. Tusije tukaonekana tunawasema watu wa Arusha. Wacha tuwaseme watu wa Arusha. Mtu ambaye sio wa Arusha akija kwa mara ya kwanza hapa Arusha, kitu cha kwanza na cha pili huwa wanaogopa kwanza ugumu wa maisha. Halafu wanasema watu wa Arusha ni wakorofi. Kweli sisi ni wakorofi? Hapana. Tuko straight. Ni yeye mwenyewe anajishuku na woga wake. No, sisi tunasafiri. Ukienda kwa mfano huko, unaenda wapi? Unaenda hata Marekani, ukienda Dar es Salaam, nenda popote pale. Kujulikana wewe ni mtu wa Arusha ni dakika 0. Kwa nini? Ukifika pale unasema unaingia labda hotelini au umeenda kula chakula mahali. I say, lete kitu hii na hii na hii na hii na hii. Ukimwona anachelewa anasema ni aje I say? Kwani ni aje hiyo chakula, kwani nabembeleza sikuleta hapa? Unamuona amepanic yule anayekuhudumia. Halafu umeongea kwa sauti na kila mtu anasikia. Watu wengine hawako hivyo, wanasema watu wakorofi sana Arusha.
Alafu wanakuuliza, wanakuambia hivi, lakini ni shilingi hii.
Umesema wewe lete hiyo chakula, anambia lakini walikuku ni shilingi elfu, lakini ni shilingi 10,000. Alafu mtu wa Arusha anasemaje? Wewe ni aje wewe? Mbona unataka kuniletea mambo gani sasa? Mimi si ndo nimekuja hapa, sinalipa hela yangu, kwa nalipa hela yako, lete chakula. Umesikia? Huyu ni mtu wa Arusha, akienda hotelini anajua anaenda kulipa. Haendagi kukopa. Mtu wa Arusha huyo. Sawa sawa. Mtu wa Arusha ukimpigia simu unatoka mkoa mwingine, unakuja hapo unamwambia aisee, ndio nakuja kwenye mkoa wenu. Anambia karibu aisee, twende kwa Mrombo tukachome nini? Mbuzi. Ukifika hapa lazima kupeleke kwa Mrombo kuchoma mbuzi. Watu wa Arusha wanasimamiaga maneno yao, hakupigipigi kona. Nenda Dar es Salaam. Anasema aisee, niko mkoani kwenu hapa. Anaambia utakuwepo mpaka lini? Amesha kutengenezea mazingira ya kukutoka. Ukimwambia nitakuwepo mpaka Ijumaa, hiyo ni Jumatatu. Anakuambia kwani unarudi lini tena? Unakuwa umeshapata jibu lako kwamba hata kuona. Hivi kwani watu wa Dar es Salaam wote waliambizana wao wanajibu hivyo? Wana majibu yao. Hilo ni swali maalum la kwao, lakini wana majibu yao. Akiona anaweza akakwambia aisee, niko kwenye jamu na yuko kwenye mwendo kasi. Mwendo kasi una jamu? Anaweza akwambia aisee, nilikuwa nimekimbia Kibaha kidogo, niko nje ya mji, niko Mkwaranga, niko Bagamoyo. Ndio majibu yao, ili akukatishe katishe tamaa msionane. Wanakwepaga nini hata sijui. Mwingine hata hela anazo, na pengine umembebea hadi mavitunguu, nyanya, umembebea mavitu ya kwenda kumbariki na nyumba yake, anakupiga chenga. Why? Usiwalaumu. They are passive. Ukiamua kuishi active, hiyo kitu unaidestroy. Hiyo kitu ni passivity. Jiji lilivyokaa kali na mkuu wa anga anayecheza na akili za watu mpaka watu wanakuwa wavivu kufikiria. Nanielewa? Nanielewa kitu ninachozungumza? And I'm serious. Sikiliza, mind ya mtu inakuwa occupied, anakuwa hayuko free. Huwezi ukajiweka huru kutoka kwenye ile situation, mambo ya jinsi hiyo. Maana yake umefungwa. Nimeanzia huko ili unielewe, lakini ninapoelekea ni hapa. Angalia maswala ya usuritani, maana yake ni roho inapagaa akili za watu wa eneo fulani, ndio inaitwa principality. Sawa sawa. Hakuna kitu kibaya ambacho kinatumiwa sasa kwamba huyu hawa pepo Ambao wanamiliki kieneo lakini wanashikilia vichwa vya watu. Huwa wanatumia watu kwa kitu kinachoitwa mastermind. Inakuwepo nia moja kubwa ya kuwashikilia watu, ambayo hii nia kubwa inaweza ikawa inamhusu mwanasiasa, akiongea anasikilizwa. Is a mastermind. Never be bound by such a thing. Funguliwa. Huwa wanatumia siasa kumshika mtu, ni pepo, lakini wanatumia wanasiasa, wanatumia viongozi wa kijamii, sawa sawa, wanatumia kiongozi wa kijamii. Usifungwe na hayo mambo.